Kufuatia tukio la mauaji lililotokea mwishoni mwa mwaka jana la kijana Patrick Mmasi mwenye umri wa miaka 25 kudaiwa kumuua mama yake mzazi Ruth Mmasi na kumtupa kwenye chemba la choo kwa usiri katika kata ya Lemara mkoani Arusha, leo Machi 28 mwaka 2022 amefikishwa mahakamani kwa lengo la kusomewa shtaka la mauaji. Akisomewa shtaka hilo na wakili wa serikali Neema Mbwana mbele ya hakimu Bitoni Mwakisu katika mahakama ya wilaya ya Arusha, imeelezwa kuwa Patrick Mmasi anadaiwa kumuua mama yake mzazi katika eneo la Korongoni kata ya Lemara mnamo Novemba 11 mwaka jana, na hadi kufikia sasa bado uchunguzi haujakamilika. Kwa upande wa hakimu Bitoni Mwakisu ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 11 mwaka huu kutokana na uchunguzi kutokuwa umekamilika na mtuhumiwa amerudishwa rumande. Awali taarifa zilizosikika katika vyombo vya habari mbalimbali kulipoibuka tukio hilo mwaka jana zilisema kuwa mwili wa Ruth Mmasi umekutwa kwenye chemba la choo ukiwa umeharibika, huku mwanaye ambaye ni Patrick Mmasi akidaiwa kuhusika na mauaji hayo kwa tamaa za mali. Aidha, ndugu wa Patrick mwanzoni mwa tukio hilo walielezea namna walivyojitahidi kumtafuta Ruth Mmasi kwa zaidi ya wiki mbili katika maeneo mbalimbali licha ya simu yake kuto kupatikana, lakini baadaye waligundua mwili wa Ruth umetupwa kwenye chemba la choo. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Regina Baltazari.